Asante sana, asante sana. Karibu mpenzi mtazamaji wa KTN News, kipindi hewani ni Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno. Ikiwa hii leo tunazungumzia swala ambalo serikali kupitia Wizara ya Elimu imekuwa ikisisitiza kwamba wanafunzi waanze kujifunza masomo ya ufundi. Ndiposa basi tumechukua fursa adimu na adhimu tukaja katika chuo cha ufundi cha anuai cha Kabete, the Kabete National Polytechnic, ambayo iko chini ya uongozi wa principal mkuu wa shule hii, mkuu wa chuo hiki ni Charles Akach ambaye tuko naye hapa pamoja na wanafunzi ambao watakuwa wanazungumza nasi kuhusiana na hatua zilizopigwa katika kusisitiza mambo ya ufundi katika taifa la Kenya, kwa sababu wanafunzi ambao wamekuwepo katika miaka ya nyuma wamekuwa wakisisitiza kwamba wanataka ajira za kunyonga tai na kadhalika, lakini hawajui kwamba hela na riziki iko mikononi, kwenye vidole vyako ndipo kuna hela. Ndiposa basi tunachukua fursa hii kukualika kwamba uwe nasi sako kwa bako hadi tamati mwa kipindi, tujue ni zipi hatua zilizopigwa katika sekta hii ya elimu. Na basi asante sana, karibu kwenye sehemu ambayo sasa ni maalum kabisa ya kuwa na mdahalo wa kujua kwamba hatua zipi zimepigwa katika masuala ya ufundi humo nchini. Kwanza kabisa, wanafunzi wa Kabete National Polytechnic, hamjambo? Hamjambo tena? Kabete hoye! Kabete hoye! Asante sana. Hawa ni wanafunzi ambao wamechangamka sana ili kutuambia kwamba masuala ya ufundi, wale ambao wanadhani kwamba hela zinapatikana ofisini ukinyonga tai ukiwa mhasibu, basi ujue kwamba hao wanafunzi watakwambia kwamba mambo ni mazuri sana katika masuala ya ufundi. Ndugu Akach, ningependa kuchukua fursa hii unitambulishie hawa ambao wako mbele yangu hapa, alafu tuendelee.
Asante sana ndugu Frank. Kwanza ningependa kutaja jina kwanza kabisa. Na jina langu ni Charles Akach, mimi ni mkuu wa chuo hiki cha anuai cha Kabete. Kuna mwenzangu ambaye anaitwa Consolata Onyango ambaye ni anasimamia maneno ya utafiti kwa njia ya ufundi. Tena tuko na registrar ambaye anaitwa Mr. Oreti Otara ambaye ni Registrar General wa chuo hiki cha Kabete.
Oh, wamekutaja kwamba jina lako nani? Otara?
Oreti Otara.
Otara Oreti. Correct. Oreti Otara.
Oreti Otara.
Yeah.
Yeah.
Asante. Na huyu ni Daktari Consolata Onyango.
Yes.
Jina lingine ni Mutisia.
Yeah, Mutisia. Yeah.
Asante sana. Kwa hivyo basi, ndugu principal, ningependa kukupa fursa hii utukaribishe na utuelezee kwamba hatua zipi ambazo wewe mwenyewe ukiangalia kwamba ukilinganisha na miaka ya nyuma, sasa hivi serikali imefikia wapi katika masuala haya ya ufundi?
Frank, ndugu Frank, nimefanya kazi kwa chuo hiki chuo chetu cha anuai na chuo zingine za ufundi kama hizo ambazo unazijua kwa miaka mingi sana, karibu miaka kama 28, 29 hivi, na nimeona vile kumekuwa na maendeleo ki masomo ya chuo cha ufundi, kwa sababu wakati nilipoanza kuingia kwa hiki chuo kama mwalimu kulikuwa na karibu 20 na kitu kwa nchi yetu nzima, lakini kwa wakati huu tuko na karibu chuo cha ufundi kama 200 na kitu, na sheria ambayo imewekwa kwa wakati huu na serikali ni ya kwamba kila constituency inatakikana iwe na chuo cha ufundi.
Kweli. Naam. Naam. Aha. Yeah.
So karibu 70% ama 80% ya constituency zote ziko na chuo cha ufundi, na hata mwaka huu wameanza kujenga, na tena kwa ward, kila ward kuna youth polytechnic. Hiyo ni maendeleo kubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya.
Aha. Aha. Kwa hivyo naja hapa kwa ndugu Oreri.
Otara Oreti.
Otara Oreti.
Yeah.
Otara Oreti, hebu tuelezee katika usajili wa wanafunzi mwaka huu 2018, wanafunzi labda kiasi gani wamefika na kozi gani ambazo zimepata kasi sana?
Asante sana ndugu Frank.
Naam.
Nataka kusema hivi, katika hatua zilizopigwa na serikali kuhimiza Wakenya kuchukulia maanani masomo ya kiufundi, tumeona ongezeko kubwa sana katika wanafunzi wanaotaka kujiunga na masomo aina mbalimbali ya kiufundi. Kama mwaka wa 2018 peke yake mwezi wa Septemba, ambako tulikuwa na changamoto kubwa kabisa katika chuoni mwetu kwa namba ya wale watu ambao walijitokeza.
Ndio.
Kwa mwaka huu wa mwezi wa 9 peke yake tuliweza kusajili wanafunzi zaidi ya 3,000 katika aina mbalimbali za masomo, na tumeona mabadiliko kubwa likifanyika wakati tunapojitokeza kusoma masomo ya kiufundi.
Aha. Kozi.
Mbali na vile wamekuwa wakisoma miaka ya huko nyuma, ambao walikuwa wanasoma sana sana masomo tuseme ya biashara na humanities, lakini sasa hivi vile tunavyoona 3000 watu wamejitokeza mara moja. Hiyo ni namba kubwa zaidi katika historia ya nchi hii. Na isitoshe chuo hiki peke yake vile tuko hivi, tuko na wanafunzi zaidi karibu 14,000 wanaosoma katika masomo aina mbalimbali, na tumeona watu wakielekea zaidi kwa masomo ya kiufundi kushinda hizi sehemu zingine.
Ndio. Ndio. Aha. Hongera. Kwa hivyo hata dadangu Consolata, ningependa labda tuthibitishie wanafunzi wa kike pia umeona wamechangamkia kozi hizi?
Asante Frank. Ni kweli wanafunzi wa kike hapo mbeleni hawako wamependa hizi courses za technical, walikuwa wanaogopa, kulikuwa na ile uoga that ni ngumu, lakini hivi karibuni miaka 2-3 zimepita, wanafunzi wa kike wameingia wengi kweli kwa hizi courses za technical.
Aha. Ndugu yangu, nakuona hapo mwanafunzi shupavu kabisa, umeshikilia kinasa sauti, naomba tuelezee jina lako na wewe unafanya kozi gani?
Kwa majina naitwa Gwai Victor Otieno, nasomea kosi ya plumbing.
Ndio, Otieno. Aha.
So ningependa kuhimiza watu wengine ambao hawajafika kiwango hiki ambacho nimefikia, ya kwamba watie bidii ndiposa siku moja wakuwe kama mimi nilivyo hapa hivi.
Ndio. Yes, Otieno, nikuulize plumbing inahusika na nini ndugu yangu?
Plumbing inahusika na kuweka maji katika nyumba, hata zile nisemaje,
Piping of whatever ama nini hiyo?
hizo ya kuweka piping kwa nyumba, hata kuweka masisters hizo machoo, kuweka kwa vyoo, hizo ndio zinahusika katika plumbing.
Yes. Yeah, you can always express yourself in English so that you can get us good clear point.
Yeah, so what I can say is that one day I would like to travel abroad also to go and further my studies in countries like Australia, to go and undertake my diploma in plumbing.
Oh, yes. Yes. Yes.
In Kenya, there's no diploma in plumbing. There's only certificate in plumbing.
What? Mr.
It's true.
Kach, I'll be getting back to you shortly.
Yeah.
Kwa hivyo ndugu yangu, wewe kwenu ni wapi kwanza?
I'm from Kisumu County.
Kisumu pale ukiangalia umeona kwamba huduma zako zinahitajika sana.
Zinahitajika sana sana kwa wakati huu. Wale ambao wanafanya wamekomaa katika hiyo kazi hawana zile vyeti vinavyokubalika wakuwe nayo, yani wanafanya tu kibadala ya vyeti.
Hey.
Sasa mimi ni kama nafanya sahihi ili nikuwe na hizo vyeti dhabiti, ili siku moja nikuwe nikomaa katika hiyo kazi ya plumbing.
Aha. Asante sana. Naomba pale nyuma nani ako na kinasa sauti? Dada
Kwa majina ni Celine Namai.
Celine Nyamai.
Nafanya kosi ya catering and accommodation.
Ah.
Nashughulika na mambo na upishi.
Ndio. Kwa hivyo ungependa kuwa mwanamke mzuri mpishi nyumbani?
Sasa upishi nyumbani.
Ndio.
Sasa in future nilikuwa naonelea niende hatua niweze kujua kupika, jinsi ya kupika vyakula tofauti tofauti international.
Aha. Maanake Nyamai, umenikumbusha jambo kwamba kule vijijini siku hizi naona katika matanga, misiba labda ama mazishi, unaona kuna catering na watu ambao wako pale labda hata hawajapitia hizo kozi, wanafanya tu by heart. Ndio? Kwa hivyo wewe ungependa kufanyaje sasa ili ubora wake?
Sasa hili ni hii kosi yangu, nikienda huko nyumbani nitakuwa rahisi nifungue mahali niweze kufundisha wengine jinsi ya kupika kwa maharusi, wapi, matangani, nini, outside catering, ili waweze kujua zile skills jinsi ya kupika tofauti tofauti.
Ndio. Maanake vile vile naambiwa kwamba kuna recipes ambazo ni za international. You can always go to the internet alafu upate recipes. Umewahi kufanya hivyo ili angalau ujue kwamba ukitaka kupika kitoweo fulani, chakula fulani?
Unaonyesha jinsi ya kupika so long as uko na hizo recipes.
Yes.
Yes.
Hebu mpe huyo ambaye hapo pembeni mwako, huyo dada huyo. Dada simama. Hapo kila mtu ataongea, usiogope. Jina nani?
Kwa majina ni Irene Ogutu.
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 Aha.
Nafanya kosi ya catering and accommodation.
Sikusikii au tafadhali mtu akiongea uniwekee hapa. Ehe, jina lako nani?
Irene Ogutu, nafanya kosi ya catering and accommodation.
Ehe. Oh, wewe pia ni catering.
Yeah.
Oh. Naam. Jina lako?
Kwa majina ni Faith Teoya, nafanya catering and accommodation.
Nani jina?
Faith Teoya.
Faith, Faith. Catering and accommodation.
Yeah. Yeah.
Nani ambaye akona kozi nyingine ambayo sio catering hapa? Naam.
Yeah, kwa majina naitwa George Awando, doing a certificate in building technology.
George Awandu. Ine?
Certificate in building technology.
Building technology. Kwa hivyo wewe ni mjenzi, unaweza kusaidia katika ujenzi kule nyumbani.
Yeah.
Ah, tuelezee unatoka wapi kwanza?
Okay, naona Kenya saizi mahali imefika kulingana na hata vile tulisikia the agenda 4, housing was one of them.
Yes.
So I decided to take that course and maybe to my fellow youths who think that the courses are just done by the hand, I can advise them that according to our skin color, our color represents the soil.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
It is the color of soil. So maybe they should just accept it and take the courses, technical courses.
Yes. Yes. Wagusaguse mchanga, uchafuke, lakini bora bora riziki, si ndio?
Yeah.
Asanteni sana. Makofi kwenu jamani. Makofi kwenu bwana. Asante sana. Hey, Mr. Kach, you have got a very wonderful group of students here.
Yeah. Oh, ndio.
Alafu nimesikitika kwamba kumbe kozi ya plumbing hakuna diploma hapa katika taifa la Kenya.
Kweli kwa kusema kweli, ndugu Frank, tuko na plumbing mpaka craft certificate, lakini ukiendelea sasa unaweza fanya diploma in civil engineering, building technology na hizo zingine. Kwa hiyo kiwango kwa kusema kweli hatujafika, na Kenya nzima, kwa nchi nzima tuko na ukosefu wa plumbers.
Ndio.
Wale ambao mnawaona ni plumbers sio wale ambao wamesoma hiyo kosi, lakini ni wale ambao wamejijua tu hivyo hivyo. Kuna wakati nikuelezea kwamba kuna wakati Canada yenyewe kama nchi walikuwa wakitaka about 200,000, walikuwa wanahitaji 200,000 plumbers kutoka Kenya.
Yes. Ah.
Ilikuwa ni mwaka wa 2009.
Ndio.
Kenya haingeweza toa hata watu 100.
Ah.
Hiyo ni kumaanisha kwamba wale ambao mnawaona ni wale wanafanya plumbing ni wale ambao pengine hawajasoma hiyo kosi. So heri vijana ambao kama huyu ama wale wengine ambao wanafanya kosi kama hiyo wako na chanzo kubwa sana ya aidha kuajiriwa ama self employment. Na tena najua serikali imeweka mambo mingi sana kimasomo ya ufundi. Jambo la kwanza ni kuweka emphasis kwa courses ambazo zinaitwa acronym ni SETI.
Yeah.
SETI ni kumaanisha sayansi, engineering, technology and innovation.
Science, Technology, Innovation, SETI.
Sasa hapo ndio serikali imegundua kwamba kama tungelianza hizo program zamani, kama vile South Korea, umesikia watu wakisema kuna wakati South Korea, uchumi wa South Korea na Kenya ilikuwa kwa hali moja, lakini sisi tukaenda kwa hizo program za wazungu, hiyo ya Uingereza na nchi zingine, hii ya kuweka tai na koti. Sasa tuka churn out wengi ya watu ambao wamesoma hiyo maneno ya tai na koti at the expense ya mafundi, na ndiposa tumekuwa na ukosefu ya fundi mpaka saa hii. Lakini saa hizi serikali imeweka pesa kabisa taslimu, pesa ya kusaidia vijana ambao wanapursue hizo courses kama science, engineering and technology.
Yes.
Tuseme kama mwaka huu kuanzia mwezi wa jana Septemba, serikali imeweka 30,000 Kenya shillings kwa kila mwanafunzi ambaye anaingia kwa chuo cha ufundi ama chuo cha anuai kama Kabete.
Naam.
Hiyo ni pesa wanapewa, pesa taslimu 30,000. Alafu kuna hiyo pesa ya Higher Education Loans Board ambayo wameongeza kutoka 35 mpaka 40,000.
Oh, siku hizi hata wanazipokea hizo hela katika vyuo vyetu vya anuai.
Hizo walianza kupokea tangu the last karibu 6 years ago.
Ndio.
Na mambo mingi ambayo tukiendelea nitawaelezea chenye inafanyika.
Dada Consolata, kitambo tulikuwa na village polytechnics. Watu wakazidharau, wakazidharau. Unakuta watu wanajifunza pale kushona nguo, seremala, kutengeneza vitanda na kadhalika. What went wrong?
Asante Frank. Society ile wazo walikuwa nayo kuwa village polytechnics ni za wale wameanguka mtihani, wale failures wenye hawajafika anywhere.
Aha.
Hiyo wazo ilikuja ikaanza kubadilika.
Naam.
Watu wakaanza kuona kumbe kujua kufanya kazi na mikono hii ni mzuri, inawapatia kazi, inawapatia kujiajiri. Sasa wakaanza ku change, zikaanza kukua ni courses, zinapeana courses zenye ziko zinatakikana. Kwa hivyo sasa most of the hizo village polytechnics zilichange zikakuwa kama vile mkubwa amesema, zimechangiwa kuwa technical institution huko kwa mashinani.
Yes.
Sasa zikakuwa funded, zikakuwa equipped, sasa zikakuwa technical institutions. Ndivyo amesema kuna nyingi sana zimeanza huko mashinani. Sasa hizo technical schools zimeanza, na ukienda huko unapata wanafunzi ni wengi. Juu kwa sababu ile wazo ya wazazi ama ya society ya kuwa ni cause for failures imebadilika.
Kwa hivyo ndugu Akachu, unapotaja kuhusu mkopo wa shilingi 30,000 kwa wanafunzi kutoka katika ile bodi ya mikopo ya elimu ya juu, hii 30,000 shillings ni hela ya kufanya nini? Ni pocket money ya wanafunzi ama inakuja katika masuala ya tuition na kadhalika?
Hiyo pesa ni ya tuition. Ni ya tuition na ni pesa ambao wanapewa kwa bure, sio kitu ambaye baadaye utakuja kulipa.
Ah?
Yes, ni njia moja ya kuattract wanafunzi ili waingie kwa technical colleges na tena unajua ya kwamba kumekuwa na shida kuhusu wale ambao wanaingia kwa technical college.
Ah.
Ile ambayo imekuwa ikifanyika kwa muda mrefu sasa ni ya kwamba technical colleges imekuwa ni ya watu ambao wamefail, na sisi kama watu ambao wamefanya kwa technical kwa miaka mingi, nataka niseme ya kwamba hata wewe Bwana Frank, wewe pia ni technical, na hii mashini yote ni technical.
Mimi ni technical ba. Eh.
Na ni watu gani ambao wanasema ya kwamba wale ambao wameingia technical ni watu wameanguka mtihani? Na ikiwa Kenya watu wamekuwa wakipata A ama A minus na nini, hiyo A na A minus iko wapi? Iko wapi? Hatuoni. Ndio sababu tunasema nchi yetu ili endelee. Kuna wakati ilikuwa ikisemekana ya kwamba South Korea na Kenya walikuwa kwa hali moja ya kiuchumi. Na unajua ni kitu gani kilifanyika? Sisi tukaingia kwa hiyo program ya white collar job, tukawacha kazi ya mkono, na kazi ya mkono ndio iko na pesa.
Ehe.
Hata watu wanasema kwamba mchanga ndio kuna pesa, hakuna pesa hapa katikati. So ndiposa serikali ikagundua kwamba hii masomo ya seti ndio njia moja ya kupeleka uchumi ya Kenya iwe juu zaidi. Ukitembea Kenya nzima utapata kwamba mabarabara zetu wale ambao wanafanya kazi ni watu kutoka China, na wale vijana ambao wanafanya kwa barabara zetu ni wale ambao utapata kwamba vijana kama hawa wamesoma kuwashinda. Sasa wale wengi wao ni watu ambao wamesoma mpaka Youth Polytechnic ile ulikuwa ukisema. Na sisi tunajiuliza kweli, where did we go wrong to the extent that sasa tunasema technical college ni nini, technical college ni nini? Mimi nimetembea, nimeenda South Korea, nimeenda hizi nchi zingine, hawa jamaa wameweka emphasis kwa technical education, na hiyo sio education ya ile ingine. Lakini kwa wakati wa 844 ama tuseme tu ni ile 844 ya Moi, shida ilikuwa ni ya kwamba hawakuweka equipment kwa hizi colleges. Lakini siku hizi kumekuwa na, like Kabete tuko na state of the art equipments ambayo imeletwa na serikali. So in terms of equipment hatuna shida hata kidogo. Na wale ambao tunawatrain hapa ni watu ambao they are raring to go.
Aha.
Wakimaliza masomo yao ni kuingia industry na kuanza kufanya kazi. Yeah.
Daktari Consolata Mutisya, kule kwenu Ukambani mi huona watu wa kule wana uwezo wa kutumia mikono yao kuunda vitu, vinyago, kala shuzi, unakuta kwamba wanachukua yale magurudumu ya magari. Kwa hivyo hiki ni kiwanda ambacho bado kikipata tu msisitizo kwamba masuala ya ufundi yasisitizwe, watu wa kwenu watakuwa matajiri sana, Consolata.
Watu wa kwetu wataendelea kwa sababu watu wengi Ukambani kule wako na talanta ya mikono. Wanajua kutengeneza hizo vinyango, hizo tairi, hizo everything wanajua. Lakini ile wamekosa ni ile technical skill, ile wangeilearn alafu ndio wa perfect kazi yao.
Ndio. Aha.
Sasa watakuwa wanatengeneza vitu za dhamana sana.
Na vifaa pia, kwa mfano vile anasema kwamba state of the art whatever.
State of the art equipment watakuwa wanatengeneza, na sana sana hata wanaanza ku export nje juu saa hii wakiuza wanauza tu huku locally. Hawana ile mwelekeo wa kuziuza nje juu hawajui mahali kupeleka. So wanauza kwa bei kidogo. Lakini wakipata hiyo skill alafu wawe trained alafu waanze kutengeneza those state of the art, I'm sure wataenda mbali, wataanza kuuza hata nchi za ng'ambo na wapate pesa mzuri.
Ndugu, niambie kuhusiana na wale wanafunzi ambao wanakufa moyo kwamba akishafeli mtihani kidato cha nne KCSE amepata labda alama ya D, anaona kwamba hiyo D sasa maisha yake yameisha, na kumbe ana talanta, mkono wake na akili yake, ubongo, macho yanaweza kaona kitu akafanya vizuri sana.
Asante ndugu Frank. The falsafa ya masomo ya kiufundi ni kuwa hakuna mtu amepita, hakuna mtu amefeli.
Ndio.
Sisi tunaamini kila mtu ako na talanta, na huyu mtu inaweza kuwa amefeli katika masomo fulani, lakini kwa masomo mengine ako na uwezo wa kudhihirisha kuwa anaweza kufanya kitu kizuri na watu wakafurahia. Vile wameelezea kuwa kuna talanta zingine ziko mikononi, lakini inatakiwa hizi vipawa zinatakiwa kukuzwa na incentives kama vile Bwana Principal ameelezea kuwa kuweka hata pesa in this technical side ilikuwa challenge kidogo kwa serikali, lakini baada ya kufikiria kuwa ile filosofia ya Moi alikuwa nayo, tukipeana pesa ya kutosha watu wataweza kuona umuhimu wa kuweza kuinvest in these technical programs. Na vile ambavyo hata wanafunzi wangu wameelezea ni kuwa kuna programs ambazo zinachangia katika the big four, na katika program hizi tumeona big numbers, namba kubwa sana zikiingia. Vile nilikuwa naelezea ni kana kwamba tukienda katika madarasa kama classes kama hii ya plumbing, hiyo ni class kubwa, hata wewe unaweza kustaajabu.
Naam.
There could be 2-3 classes in one. Tuko na masomo ya kiufundi kama watu wanasoma electrical and electronics, those are areas watu wanataka kusoma. Na ujue tumekuwa na programs ambazo zilikuwa zinakuwa examined hapo awali na the Kenya National Examinations Council, na kuna programs zingine zilikuwa zinakuwa examined by NITA, National Industrial Training Authority. Kwa hivyo hizi programs vile zilikuwa hazikuwa na mpangilio vizuri vile mtu anaweza kutoka one step to another, lakini saa hizi tuko na Kenya National Qualifications Framework Authority ambao inaweza kulinganisha mtu akimaliza kutoka one grade akitaka kuendelea kwenda mbele, iko chances. And because of that tuko tunaona kana kwamba hata wale ambao wanaanza katika kiwango ya chini wako na nafasi ya kuendelea. Hata mtu akitaka kufanya PhD atafanya na atafaulu. Na tunaona very big changes, especially those numbers ambazo zinaingia katika sehemu hiyo ambayo tumesema ya kiufundi.
Asante sana, asante sana, asante sana. Ni swala ambalo linasisitizwa kabisa na jopo langu hapa kwamba masuala ya ufundi katika taifa la Kenya ndicho chanzo tu cha taifa hili kujikwamua katika lindi lile la masuala ya uchumi ambao Wakenya wanalalamika kwamba uchumi wao umekwama. Na mfano umetolewa kuhusiana na nchi nyinginezo, kwa mfano Korea, South Korea na kadhalika. Kwa hivyo Kenya ina uwezo wa kujikwamua kutokana na kusisitiza masuala ya ufundi. Ndiyo mada hii leo ambayo tunazungumzia katika chuo cha anuwai cha Kabete, ambapo tumekita kambi hapa kuzungumzia swala hili, na wanafunzi vile vile wanasema kwamba hawajutii kuchagua kozi zao ambazo wamezichagua katika kujimudu maishani katika maisha ya baadaye. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali, tukirudi basi tutakuwa tunachambua zaidi masuala haya, mada hii, ili tumpe moyo yule mwanafunzi ambaye alikuwa anataka kujivunjika moyo baada ya kutoendelea katika elimu ya chuo kikuu. Usiende mbali.
This is KTN News.
Say you'll be there every day, 'cause I'm here counting on you. Say you'll be there every day, 'cause I'm here betting on you. I will be there. I will be there. Say you'll be there every day, 'cause I'm here betting on you.
Karibu Betini.
I'm betting on you.
Health is a diverse field, and it's not just the absence of illness. There are several issues and several aspects that feed into the health sector.
Za dunia.
There's a lot of material that need to be documented around issues like surrogacy, right to life, HIV AIDS, transgender questions.
Female-to-female marriages were traditional solutions to infertility.
It's not the same as homosexuality or lesbianism.
Conception is a vague term. Is it at fertilization when the ova and sperm meet? Is it at implantation? Is it when the baby is able to survive outside the uterus on its own?
In the book, we have raised the questions that people can debate and determine in today's Kenya, where should we go around the debate on the right to life?
When the DNA analysis on paternity was done, who benefited? Was it the rearing father? Was it the siring father? Was it the woman? Was it the children? And what impact did it have?
This is KTN News.
Asante sana, karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi cha Dau la Elimu Jumamosi hii ambapo tuko katika chuo cha anuwai cha Kabete, Kabete National Polytechnic chini ya uongozi wa Principal Charles Akach, ambapo hii leo basi tunazungumza kuhusu swala la masomo ya ufundi. Ufundi ni chanzo cha uchumi kuendelea. Ndio mbele yangu ni wanafunzi ambao wamesema kwamba aibu chini, twende mbele, bora kazi bwana, bora ajira, bora mzi, bora riziki mezani. Nani ana kinasa sauti? Mpatie huyo. Huyu hapa. Ehe, jina lako nani?
Jina langu ni Evelyn Lihavi.
Evelyn nani?
Lihavi.
Evelyn. Haya, asante. Evelyn, hebu tueleze kwamba unafanya kozi gani?
Nafanya kosi ya catering and accommodation.
Catering and
Accommodation.
accommodation. Asante. Sasa hii kozi hii kwani usipopitia Kabete huwezi kupika chakula?
Naweza pika chakula lakini lazima nijue zile mbinu za kupika chakula tofauti tofauti.
Ndio. Chakula cha maana. Kwa mfano ukiamua kupika mrenda, ni mrenda ile ambayo iko na quality.
Yeah.
Hebu tueleze labda kidogo kwa recipe ambayo ungependa watu wale nyumbani kwenu baada ya wewe kupitia mikononi mwa walimu hapa.
Ningependa kuwaeleza watu wa nyumbani waende shuleni kufanya kosi ya catering kwa sababu ina kazi hadi outside country where you can acquire qualities and get good money.
Kwa mfano tangu uje hapa hivi, ni kipi ambacho umejifunza muhimu sana ambacho ulikuwa hujafahamu na sasa kuja kwako Kabete basi you can cook something that people really appreciate?
Nimejifunza menus mbalimbali kama vile kupika mboga ambazo watu wengi hawakuli kama vile ratatouille.
Hey. Umesema rota nani?
Ratatouille
Ndio nini hiyo?
ni mboga.
Ni mboga.
Yeah.
Mboga gani hiyo?
Mboga ina courgette,
Hey. Hey, leo nasikia maneno hapa kweli.
baby marrow.
Technical yenyewe.
That's our baby marrows.
Hey.
They are used. Yeah.
Asante. Makofi kwake jamani. Hey, hapo nyuma yake kuna binti amefunga kitambaa hivi. Huyu anakaa na maneno mazuri ya kutuambia. Naomba usimame tafadhali. Jina lako?
Sharon Ngosi.
Roslyn. Ndio. Unafanya kozi gani? Catering?
Catering and accommodation.
Oh, accommodation. Sharon Ingosi.
Yeah.
Sasa Sharon, hii catering hiyo ungependa kufanya mambo gani tofauti baada ya kutoka hapa Kabete?
Mimi baada ya kutoka hapa napanga kwenda as in future ni I open my bakery.
Usiguse hapo chini tafadhali.
Oh, ni open bakery, nikuwe nikibake cakes. Yeah.
Wow.
Kaza harusi hivi, birthday.
Kwa hivyo umegundua kwamba kule nje wale ambao wanaoka hiyo mikate ama keki hawakupatii quality ile ambayo unataka.
Wananipea quality ambayo nahitaji, lakini sasa it's like hadi mimi natamani. Yeah. Nijue na nijulikane.
Yeah.
Yeah.
Manake chakula ni kitu ambacho hakiwezi kikakosa soko, si ndio?
Yeah.
People want to eat every day, people have got weddings na kadhalika. Kwa hivyo though hatuombi kwamba watu wafariki ndio uende katika matanga yao pike pike chakula huko, si ndio?
Yeah.
Unaombea watu kwamba kuna harusi mahali, kuna sherehe.
Harusi, birthday.
Ndio. Haya, nani mwingine ambaye anafanya kozi nyingine tofauti mbali na Nam?
Kwa majina naitwa Andrew Otieno from Siaya County.
Andrew Otieno, Ah, kwetu nyumbani bwana. Tura.
Sasa niko kwa department ya Diploma in Electrical Engineering.
Aha.
So Kitu ambacho ilinishangaza sana vile nilivyokuja hapa, nilipoingia darasani nilipata wasichana pia wako kwa hiyo department.
Hapo penye umeme hapo wanafanya mambo ya electrical.
Sasa na sikutarajia kabisa.
Hakuna mwingine hapa msichana ambaye anafanya hiyo kozi? Tutamtafuta baadaye. Endelea bwana.
Sasa huko nje nahimiza wasichana wasikuwe tu ati wanataka kazi kama secretarial nini hizo kazi, kozi zingine. Kozi sahi kila ambacho mwanaume anaweza fanya hata msichana pia anaweza fanya. Wao wenye walikufa roho wakati matokeo ya mtihani ilikuja, hata mimi ni mojawapo, nilikuwa na alama 45. Inamaanisha nilikosa kuenda university na pointi moja. Sasa nawahimiza tu hata msikufe roho na mkuwe tu mna bora tu chenye unaweza pata mbele yako ndio ufanye.
Makofi kwa Otieno jamani. Maanake Otieno amezungumza na taifa nzima, hajazungumzia tu yeye. Narudi kwako hapa Bwana Kachi. Wanafunzi kumbe wana mambo mengi tu mazuri ambayo kumbe hatungekuwa tunajua kwamba wao pia wana matumaini maishani, na ningependa waongeze maarifa na wapate kujua kwamba they are not on the wrong path.
Let me say that wale vijana ambao wameingia technical colleges ama chuo cha ufundi ama ni chuo cha anuai, wengi wao sio watu ambao wataenda kutafuta kazi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni ya kwamba ile idea ambayo wanapewa na walimu wao ni idea ambao wanaweza kuitumia kuanzisha hata biashara zao. Kama umeona mwanafunzi mmoja amesema hapa ya kwamba anataka kufanya biashara ya cake baking ama bread baking na hizo. So technical education sio ya employment peke yake, lakini promotion yetu sana sana ni self employment. Tunataka ikiwezekana tupunguze wale ambao wamekosa kazi, tuwe na vijana wachache sana ili wasitumiwe na wale ambao wanasema ni sponsor, kwa sababu sponsor ni ukosefu wa pesa, na wale ambao wanatumiwa na watu wa siasa, lakini wawe ni vijana ambao wanaweza kuwa ni self dependent rather than kudepend on other people. So jambo lingine Bwana Frank ni ya kwamba kwa technical education hakuna retirement. Hakuna ile utasema ati mtu amestaafu kwa sababu wakati mtu anafikiria kwamba umefika umri fulani na inatakikana uende nyumbani, ulikuwa umeanza biashara yako kitambo.
Hakuna retirement.
Sasa ni kuendelea tu na ile biashara yako na uijenge kabisa ili uwe na mapato ya kutosha. Yes. Na tena nchi zingine ambazo kama tuseme ni manchi ya Europa na nini, hawana watu kama hii makosi ambao hawa vijana wanasoma, na hawa ni watu ambao wanahitajika sana kwa hizo nchi. Ukienda manchi zingine kama US, ukitafuta plumber inachukua karibu 6 months. Kuna line up, kuna line, watu wanaweka majina zao, alafu inachukua karibu 6 months to 8 months ndio upate plumber. Na ndio sababu naweza sema hawa wako na bahati kwa sababu ni vijana ambao watapata kazi hivi karibuni. Yes.
Nikija kwako ndugu Oreti, kwa sasa hivi serikali imekuwa ikisisitiza sana swala hili kupitia kwa Wizara ya Elimu, na labda tu nyinyi ambao ni washikadau katika swala hili kabisa, utuelezee kwamba hatua zipi zimepigwa na waziri husika amekuwa akifanya nini, mambo kama hayo.
Yes sir. Asante. Kitu ya kwanza nataka kuelewa ni kana kwamba serikali inataka kupunguza suala la ukosefu wa ajira, na njia moja ya kutatua suala hili, changamoto hili, ni kuhimiza watu kusoma yale masomo ambao watajitegemea. Vile mwenzangu ameelezea, ni kana kwamba unataka lile somo ambalo utatafutwa na zile ambalo sio ile ambao utaenda kutafuta kazi. Kuna tofauti kubwa sana katika sehemu hiyo. Technical, wakati uko na ujuzi unatafutwa, uko na hata na diary umeandika siku fulani ndio nitakuwa free, lakini ile ambalo unapopiga application unasema natafuta kazi, even your consideration inakuwa chini. Kwa hivyo serikali kitu imefanya ni kupeana incentives ili watu waanze kuona umuhimu. Wakati tunapoelekea kusema kuna pesa, Watu walipiwe fees kwa kuhimiza akina dada wale wasichana waone kana kwamba katika masomo haya wanahitajika zaidi, they have got added advantage. Na zaidi ya hapo wakipatiwa fedha they can be able to train, then watakuwa wamefaulu na serikali itakuwa imefaulu. Kwa hivyo tunaona kana kwamba the focus ni kupatia watu pesa, watu wasome. Baada ya kusoma wasome the right areas, zile ambazo wataweza kujisimamia, na kutoka hapo tunaona kana kwamba hatua zimeweza kuendelea. Tumekuwa na schemes zile za serikali nasema hata tukipata msichana tutampatia even 100% scholarship ya kuweza kusoma katika in technical areas. Lakini saa zingine wasichana wanakuwa a bit shy, wanafikiria vile hata wanafunzi wameelezea wao wenyewe ni kana kwamba walikuwa wanashangaa, wako wanatarajia kukutana na wasichana katika masomo kama electrical. Na sasa ukiona ukiingia katika hiyo plumbing ama building, walikuwa na, unajua this cultural issues, mtu alikuwa anafikiria hawezi kuchukulia somo fulani, lakini wamegundua kana kwamba this is the right place. Na kwa sababu ya hivyo tumeona big difference na in terms of numbers. Serikali imeweka mikakati kuanzia kutoka kule KUCCPS, Kenya Universities Central Placement Services, inahimiza wanafunzi kujitokeza na kuapply. When they apply, they do the placements. Wakati wamefanya placements, wakikuja kwa mashule tunawahimiza even those ones who want to get discouraged. Na ujue katika masomo ya ufundi, vile nilisema hapo awali, hakuna kitu inaitwa kama ati mtu failure, because you can start from the lowest artisan, ukielekea ukuje craft, ukuje diploma, na you can go to degree if you so wish and other areas. Kwa hivyo hakuna kitu kama ati mtu amefeli. Everybody has got potential, anaweza kuendelea. Yeah.
Alafu Daktari Consolata Mutisya, kabla sijasahau, ninafahamu kwamba serikali katika hali ya kuonyesha kwamba technical section ni mambo ambayo ni muhimu sana na wanatilia maanani, mpaka hadi siku hizi nasikia kwamba mmebadilishwa na mmepelekwa katika public service na mmetolewa TSC. Hamko TSC siku hizi walimu?
Siku hizi tumehama, tuko public service. Hapo ndio tuko sasa. Bado tujaingia kabisa kwa mabadiliko ile tunaweza kwa tumebadilika kabisa, but tunajua tuko hapo na sasa tunaendelea na kubadilika polepole.
Bwana Kache, hebu tuongee kuhusu hilo.
Wacha niseme hivi. Unajua Teacher Service Commission imekuwa ni commission ya kuajiri walimu.
Walimu ndio.
Sisi kwa wakati huu ingalau tunasema sisi ni walimu, sisi sio walimu. Lakini sisi sasa tunajiita ni trainers.
Trainers.
Ni trainers. We are training. Mandate ya Teacher Service Commission ni kuajiri walimu. Lakini sasa ni kwa sababu ya hiyo ndio sababu tukapelekwa Public Service Commission, kwa sababu Public Service Commission ndio wanafahamu sana mahitaji yetu na hii kazi ambayo tunafanya hapa. TSC kazi yake sasa wamebaki na kazi ya primary, secondary pengine na TTC peke yake. Yeah, because ile tunafanya kwa hawa jamaa ni training for industry. Jambo lingine ningependelea kusema ni kuhusu maneno ya curriculum. Curriculum yetu sasa haitakuwa ni ile ya KNEC. Kwa sababu kitu serikali inataka tufanye saa hizi ni kufanya curriculum together with the industry. Tunaangalia na huyu mwenzangu ambaye anafanya maneno ya utafiti, wanafanya research kuangalia mahitaji ya industries, employers, waajiri. Tujue waajiri wanahitaji programs gani, wanahitaji courses gani. Alafu tunakaa pamoja nao, alafu tunatoka na curriculum. Na hiyo curriculum ndio tunatumia kwa kutrain ili wale ambao tumewatrain, wale ambao ni industry needed rather than institutional needed. Na kwa wakati huu serikali imeweka mabadiliko kidogo. Tuko na kitu ambacho ni equivalent to KNEC, Kenya National Examination Council, lakini kwa technical ni Curriculum Development Assessment and Certification Council.
Hey.
Sasa hivi karibuni tutatoka kwa KNEC ili tuachie primary na secondary. Tena tuko na TVET Authority, Technical Vocational Education and Training, ambaye kazi yake ni regulation and quality assurance ya hizo matrainings ambazo tunafanya kwa wakati huu. Na tena vile mwenzangu alisema, tuko na Kenya National Qualifications Authority ili kijana anaweza ingia, tuseme tu ni dropout kutoka shule ya msingi, amewacha standard 5, anaweza ingia kwa Youth Polytechnic, aanze na trade test, kutoka hapo aende artisan, kutoka artisan aende craft, kutoka craft aende diploma, kutoka diploma aende degree na aendelee mpaka PhD bila kuingia hata shule ya upili.
Very nice.
Tunafanya vile German system of education inafanya, na serikali nafikiri imeweka something there, Ili wale ambao wameenda direct to the university, especially engineers, wataenda kufanya pengine ni BSc electrical engineering, wakimaliza wanakuja technical kama Kabete, wanafanya diploma ili wawe professional engineers. They will be certified based on that. So at the end of the day, technical ndio njia, hakuna njia ingine sasa.
Ndio njia.
Yes.
Na kabla sijasahau, hata KUPPET pia mnahama sasa, manake mlikuwa KUPPET because of
KUPPET sasa ni ya walimu. Na unajua wafanyikazi wa serikali hawana union.
Hawana union. Public.
Hatuna union. Najua wanalalamika hapa na pale, lakini mtoto akishakuwa si anakuacha anaenda.
Bas.
Anajenga boma yake yeye sasa.
Haya, pale nyuma kuna watoto wangu walifika pale. Hebu naomba mkabidhi kinasa sauti huyo tuzungumze naye kidogo. Ndio. Haya, karibu sana. Hebu simama kidogo. Dau la Elimu ingependa kuongea na wewe.
Kwa majina naitwa John Chesoi.
Joan, tuambie unafanya kozi gani?
Oh, nafanya SLT, Science Laboratory Technology.
Gani hiyo?
Science Laboratory Technology.
Hiyo ndio nini? Hebu tuambie, tufafanue inahusu nini?
Oh, iko sina deal na science, yani labs.
Naam.
Ya kama hospitali ama saa zingine kupima chemicals of a certain like companies like Coca-Cola. Yeah, fry certain, yeah.
Na unajuta kwamba ulijipata hapa? Do you regret why you found yourself here?
Somehow.
Oh, hicho Kiingereza ndio labda somehow.
Yeah.
Oh, unajuta.
But sijuti, sijuti. Yeah.
Pengine hakupati vizuri.
Ah, mwenzako ambaye anajificha hapo, mpe kinasa sauti. Huyu anajificha huyo. Hebu simama.
Kwa majina naitwa Patricia Waboi.
Ehe, Mwamboi.
Nimetoka Murang'a County.
Ndio.
Nafanya Science Laboratory Technology.
Unafanya?
Science Laboratory Technology.
Ah, kama huyo mwenzako. Kwa hivyo ukirudi Murang'a ungependa kurudisha ujumbe gani kule? Hii kozi itakuwa imekusaidia kufanya nini kule Murang'a, katika Murang'a, kaunti ya Murang'a?
Naweza tu kuwaambia kila kitu unachofanya ni kujiamini. Pia mimi sikuwa naona kama naweza ifanya, but venye tu nimesoma nimeona tu si gumu. It's a matter tu ukuwe unajiamini tu.
Sawa, ningependa sasa mwanafunzi ambaye ana ujumbe kwa wanafunzi wenzake hapa nchini Kenya ambaye angependa kuongea kuhusu masuala haya ya technical training atuelezee, atupe wasia.
Nashukuru sana kwa hii fursa. Mimi naitwa Cliff Amba. Na mwanzo naanza kushukuru President Uhuru Kenyatta ile kazi yenye ametufanyia na naibu wake na pia mwalimu wetu mkuu Mr. Kach. Tangu akuja hii shule kuna mabadiliko kubwa. Hata hapa mahali tunakaa unaona kweli ni lami. Kitambo kulikuwa ni vumbi tupu. Hata saizi ukiangalia kando kando unaona kuna magari zinaingia. Hii ni kazi ya ufundi yenye inaendelea huko ndani.
Ndio.
So mi niliingia hapo mwaka wa 2016 na siwezi regret. I'm very happy to be here because nimefunzwa mengi. Sasa nimejua jinsi ya kuongea na watu na pia nashukuru zile kampuni zenye zinachukuanga especially watu wametoka polytechnics because kuna wale watu wanadharau polytechnic sana. Lakini kwa saa hii hata naibu wa rais alikuwa anawaambia polytechnic ndio kiboko yao. So mi nashukuru pia naambia wale wazazi wenye wanaonanga watoto wao maybe they cannot make it, they will make it.
They will make it.
Wao walete hapa Mr. Kach na timu yake hapa na walimu wako tayari kabisa ili waweze kuwafunza na mtoto anaporudi nyumbani hatakuwa venye alikuja, atakuwa amebadilika.
Wewe mwenyewe umesomea nini ndugu yangu?
Mimi nasomea civil engineering.
Oh, kwa hivyo wewe ni fundi wa ujenzi Na kwa hivyo una matumaini kwamba ukitoka hapa construction firms zitakuwa zinakutafuta.
kabisa.
Hebu tuelezee avenues za huyu mtu ambaye anaitwa civil engineer, ana fit wapi katika uwanja wa ajira?
Okay, mtu anasomea civil engineering ana fit kuwa kwa barabara, pia ana fit kwa mambo ya ujenzi ya nyumba. Iwe ni nyumba kubwa, bungalow ama hii ndogo.
Yes.
Kabisa, hata kama ni kiosk bado inataka ujenzi. Kwa hivyo vijana msisema hakuna kazi. Kazi iko kila mahali. Hata kiti hiyo ni ujenzi. Kutengeneza kiosk ni ujenzi, cyber ni ujenzi, hata ofisi hizi kubwa kubwa ni ujenzi, hata county huko.
Very nice.
Naona president wetu amefanya kazi nzuri na naibu.
Aha.
So kazi iko vijana, tukuja hapa tusome na msikuwe na wasiwasi, mambo itakuwa sawa.
Asante sana. Makofi kwa huyo kiongozi mwenu jamani. Asante sana. Kwa hivyo narudi hapa kwako ndugu yangu. Matumaini hapo, manake hata sasa hivi kuna ugatuzi uliokuja na katiba mpya. Watoto wetu wana nafasi gani katika zile kaunti kupitia katika hizi technical courses?
Ndugu, kitu nataka kusema ni kwamba katika masomo ya kiufundi Yako na nafasi kubwa katika uchumi wa nchi hii, na watu wakiyachukulia maanani itaweza kuwasaidia binafsi, watu kibinafsi na serikali kwa ujumla, kuanzia serikali ya kitaifa hadi mashinani, ambako hizi area zote ambazo tunazozitaja zinahitajika. Tukinapoongea juu ya the big four, sio at national government, zinaenda, zitateremka zinaenda mpaka kwa ugatuzi. Kwa hivyo vile ambavyo nimetangulia kusema ni kana kwamba nimeona mabadiliko makubwa yakija katika fikara za watu wetu. Nikifanya admission nimeona wanafunzi ambao wamepita kwenda katika vyuo vikuu vya humu nchini, lakini wameamua not to pursue those dreams.
Yes.
Wanasema labda kozi zile ambao wamechukuliwa hazitawafaidi sana.
Naam.
Kwa hivyo mtu anawachilia hiyo maneno, anarudi hapa, anasema I want to do this course, na kwa sababu ako na vision, ako na maono, kuna kitu anataka kulenga na kufikia. Kwa hivyo tumeona hatua kubwa, vile nimesema September alone tulikuwa na watu zaidi ya 3,000. That's a big difference in thinking, na tunaona kuna kwamba mbele watu wengi zaidi watachukulia hizi courses, watateremka chini mashinani, wataweza kusaidia counties, kwa sababu tunajua vile ambavyo Kenya yetu ilivyo. Tuko na shida kwa mabarabara, we need civil engineers. Tuko na shida kwa manyumba, tunataka watu kama hao. Tuko na areas in mechanical, tunahitaji hao watu wote wamefanya automotives na kadhalika. Hao watu tuko na wao. Stima wanahitajika because in construction stima iko bado huko. These people wanashirikiana. Kwa hivyo sio ati wako kando kando, ni mmoja anafanya hii anasaidia mwingine kutekeleza haya mambo yote. Kwa hivyo kuna nafasi kubwa zaidi, na tunahimiza Wakenya kwa ujumla, kabla mtu hajapeleka mtoto wake katika masomo ya juu, afikirie ni kozi gani na itamfaidi nini.
Asante. Mwisho, dada Consolata, kuna kozi ambayo nilifahamishwa kwamba inaanzishwa hapa katika chuo kikuu cha Kabete, kozi ya uandishi wa habari. Sijui mmefikia wapi na hatua hiyo, tuelezee labda wanafunzi watakuja lini?
Okay, tuliweka advert kwa paper na tukatarajia tutapata wanafunzi wengi. Unajua ni course technical, kwa hivyo lazima tupate namba enough ya kuanzisha class. Sasa hatukupata ile namba tulitarajia, but bado wanaendelea kukuja mmoja mmoja. So tuna uhakika kuwa January tutakuwa tunaanza media school, ambapo wanafunzi watasoma mambo ya journalism. Both
Hata watajifunza mambo ya hii kamera waki ambayo
kamera hizi watajua. Ukiangalia kule unaona vile wanafunzi wetu wamefurahia hiyo ile inafanyika pale kwa hiyo OB. Kwa hivyo unaona wanatamani sana kujua hii kazi yenu. Na najua vile mmekuja hapa na mmeonyesha hii, wengi sana wanaenda kubadilisha mawazo yao kuwa wanataka kufanya hiyo course. Sasa tutaianza officially January.
Ni wakati tufungie kipindi sasa na sekunde 30 tu.
Sekunde 30.
Tupe mawaidha ya mzee sasa, mzee wa boma.
Kwanza kabisa ningependelea kuambia Wakenya wenzangu ya kwamba tutakuwa na graduation tarehe 11 mwezi huu hapa hapa Kabete. Pengine mkipata nafasi mnaweza kutucover live vile mnatucover saa hii. Jambo la pili ni kuhusu program ambayo inaitwa CBET, Curriculum Based Education and Training, ambaye serikali imeweka mkakati sasa ya kutosha kuona kwamba tume roll out hiyo program. Hiyo program inahusu hands on, ujuzi kikazi. Tumekuwa in this country, tumekuwa na wale ambao tunawaita educated unemployed. Educated and unemployed means ni wale ambao wamesoma masomo mengine ambaye nafasi ya kazi haiko. Na tena tuko na watu ambao tunasema ni educated illiterate. Wamesoma kabisa lakini hawana ujuzi ya kufanya kazi. Sasa ile ambayo tunafanya ni kuona ya kwamba tumetrain watu wa kutosha ambao wanaweza fanya kazi kuinua maisha ya Wakenya wenzetu. Na tena jambo la mwisho ni ya kwamba we are ready and raring to go to roll out programs that are related to the Big Four agenda. In the area of manufacturing, tuko na courses hapa ambayo ina address hiyo. In the area of housing, vile yule ambaye alikuwa kiongozi ya wanafunzi amesema. Health, in the area of health, tuna train watu kwa maneno ya health na hata hiyo ingine. Na tuko gangari kabisa kuona ya kwamba maisha na uchumi ya Kenya Imeenda juu zaidi kuliko vile ilivyo kwa wakati huu.
Asante sana, asante sana. Huyo ni ndugu Charles Akach ambaye ni mkuu wa chuo hiki cha anuai cha Kabete, ambapo tumezungumza kuhusu ufundi miongoni mwa vijana kwamba wachangamkie masomo ya ufundi. Jina langu ni Frank Otieno. Tumekuwa hapa katika chuo kikuu cha chuo cha anuai cha Kabete, ambapo kipindi cha Dau la Elimu kimekuwa kikivalia njuga hii leo umuhimu wa ufundi kwa vijana kama njia moja ya kujipa riziki katika maisha yao. Hadi Jumamosi ijayo, kwa heri.